Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari, ambapo kubwa zaidi kuhusiana na waziri wa maji Profesa Jumanne Maghembe amezindua miradi mbalimbali ya maji hapa nchini. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Kutokana na kukithiri kwa tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam, waziri wa maji Profesa Jumanne Maghembe ameahidi kutatua tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na kuzindua miradi ya maji ambayo ilikuwa imekamilika. Profesa Maghembe amesema serikali itaendelea kuchukua hatua zaidi na kuhakikisha ifikapo mwaka 2015 wanamaliza tatizo la maji kwa asilimia 95. Katika hatua nyingine, Maghembe amesema serikali imesaini mkataba na serikali ya India kwa ajili ya kushughulikia bomba kubwa la maji iliyopo Dar es Salaam, lengo ni kukabiliana na tatizo hilo.
Jambo lingine nalotaka niwaeleze ni kwamba hatua hii ya kuwapatia maji ya visima ni hatua ya mpito. Ni hatua ya mpito. Kama mmesoma ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, mtakuwa mmeona kwamba serikali itahakikisha kwamba mji wa Dar es Salaam katika kipindi hiki cha miaka 5 tutahakikisha inapata maji ya kutosha, kwamba 95% ya wananchi wote wanaokaa kwenye jiji la Dar es Salaam watapata maji. Na hatua hizo tumeshazianza. Tumeshaanza siku ya Jumanne iliyopita, na jina langu linaitwa Jumanne Maghembe. Siku ya Jumanne iliyopita hii tumewekeana sahihi mkataba na serikali ya India. Serikali ya India itatoa shilingi dola 138 milioni, mtabadilisha kwa shilingi ninyi wenyewe, ili kufanya kazi tatu. Ya kwanza, kutengeneza tekeo la maji pale kwenye daraja la Ruvu, yani kuongeza ukubwa wa intake ili kuongeza kiwango cha maji kinachokuja huku na kufikia hapa kwenye matenki ya Kimara. Fedha hizo tayari zimetiwa saini na mtaalamu atakayesimamia ujenzi wa mradi huo tayari tumeshatangaza zabuni zake kwenye website ya benki ile iliyotoa fedha ili mtu huyu apatikane mapema iwezekanavyo. Tunategemea mpaka visima 27 na kutengeneza utaratibu wa kuyaleta yale maji Dar es Salaam, ili hatimaye tukikamilisha kazi hizo tutaweza kuleta maji Dar es Salaam yanayofika cubic meta 710,000. Kwa hivi swala la maji ya Dar es Salaam, upungufu wa maji na kiu cha maji hapa Dar es Salaam ni swala la muda mfupi. Baada ya utekelezaji wa miradi hii tutakuwa tayari hatuna tatizo tena.
Mbunge wa jimbo la Ubungo John Mnyika ameshukuru serikali kwa jitihada zake za kuendelea kukabiliana na tatizo la maji.
Tulimuomba waziri wa mambo ya ndani wakati huo Shamsi Vuai Nahodha aje kuzindua ujenzi wa kituo cha polisi pale Mavurunza Kimara. Na tulipokuwa Mavurunza tukamwomba waziri wakati ule, pamoja ni kuwa hakuwa waziri wa maji, kwamba kuna ahadi ambayo Mheshimiwa Rais alitoa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2010 kabla ya uchaguzi, ya kuchimba visima kama suluhisho la dharura kwa maji kwenye kata ya Kimara wakati huo kabla haijagawanywa na kuwa kata mbili za Kimara na Salani. Nikamwomba Mheshimiwa Waziri wakati ule kwamba kwa kuwa ahadi ya rais imekaa muda mrefu sana toka mwezi Mei mwaka 2010, Amwandikie barua amkumbushe waziri wa wakati huo wa maji Profesa Mwaki Mwandosya kuisukuma hii ahadi itekelezwe kwa haraka zaidi. Na nishukuru kwamba waziri nahodha pamoja na kuwa haikuwa wizara yake, baada ya siku chache tu aliandika barua kwa waziri na akaniletea na mimi nakala.
Aidha, wananchi wa maeneo hayo wamekuwa wazi kueleza changamoto zinazowakabili juu ya mradi huo, ikiwa ni pamoja na kuwa na madini ya chumvi, hali ambayo inasababisha kutotumia vizuri majumbani.
Wala hatunywi maji ya kunywa, tunanunua ndoo shilingi 300.
Kwa nini hamtumii sasa maji?
Maji mabovu, maji hayanyweki,
Ubovu wake, tuelezee ubovu wake ni nini?
maji yana chumvi nyingi sana, si ni chumvi, si ni magadi. Kwa hiyo kisima kimekaa tu boya hapo.
Na kwani hapo awali ulikuwa ukitumia nini? Na mpaka sasa hivi kama hamtumii mnatumia
Tunatumia maji ya kuja na magari, tunafaa kununua maji kutoka huko nakotoka, si wapi.
kutoka mjini. Jina lako?
Naitwa Hasani Juma Mbwana.
8,000 kwa ajili ya kusambaza kwenye mtaa mzima Malamba Mawili. Na wao wakashauri kabisa, baada ya kujenga tenki kubwa tutatengeneza vioski ambavyo vitakuwa vimekwenda kila eneo katika eneo letu la mtaa Malamba Mawili. Hivyo basi tuna huzuni kidogo sisi wakazi wa Malamba Mawili kwa sababu tumeshachimbiwa visima vingi sana ambavyo havina mafanikio. Kwa hiyo tunazidi kuona serikali inaendelea kupoteza fedha katika visima ambavyo havina mafanikio. Tunasikitika sana kwa sababu sisi tunanunua maji huko lita ndoo moja lita 20 shilingi 600 hadi 1000, kitu ambacho kwa kweli katika hali ya kawaida katika maisha ya Mtanzania tunashindwa kabisa kutumia maji katika hali ambayo tunaitakiwa kwa wastani wa binadamu. Kwa hivyo kwa ujio wako na umeona mwenyewe hali halisi kwamba ni chumvi, tuna visima vingi sana, nafikiri wataalamu wako hapa na mainjinia wale wa manispaa wapo, wameshachimba visima vingi, washapoteza pesa nyingi sana ambazo hatujapata mafanikio mpaka sasa hivi. Hivyo tuliomba huo mchanganuo ambao DAWASCO waliweza kufanya, ambao wamesema ndio suluhisho la maji Malamba Mawili, uweze kuupokea Mheshimiwa Waziri na uweze kusaidiana na Mheshimiwa Mbunge kuhakikisha kwamba mradi huo unatekelezwa Malamba Mawili. Wananchi tumeshanunua eneo la kujenga tenki tayari. Kwa hiyo tunasubiri mradi huo kama utafanikiwa, na sisi tuko tayari kujitolea hata kwa kuchimba msingi ili mradi tatizo hili la maji Malamba Mawili liweze kupata suluhisho.
Katika hayo maeneo 10. Ila sasa katika mpango ambao umeletwa na TAMISEMI wametuambia tufanye mpango wa miaka 5, kwa hiyo tumependekeza eneo hili. Na katika mradi wa vijiji 10 eneo hili halipo. Maeneo yaliyopo naam.
Na halipo kwa sababu wilaya ya Kinondoni haijaonyesha kwamba hapa muhimu, right?
Ni kwamba kutokana na mhandisi mshauri kilichotokea, alitembelea maeneo yote ambayo hayana mifumo ya maji ya DAWASA na kupendekeza kwamba ufanyike utafiti wa uchimbaji wa visima ardhini kuweza kuona kama maji yanaweza kupatikana. Sasa ukijaribu kuangalia maeneo kwa maana ya Dar es Salaam hatuna vijiji kwa maana ya vijiji, kwa vitongoji vinakuwa vingi. Na ndio maana utaona kwa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya manispaa ya Kinondoni tuna vijiji, tuna visima 19 vya majaribio ambavyo tulipaswa kuchimba, kati ya hivyo tumechimba 17. Sasa katika maeneo mengine ya mikoa utakuta kwamba wana visima 10 kwa sababu yale.